Au hayo maneno tumeyazoea na tunayarudia tu? Katika Injili yetu ya leo tunasikia kwamba macho yao yamefumba, wasipate kumtambua, wasipate kutambua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anatembea nao, ameshaingia katika maisha yao, ili mwanga wake, mwanga wa yule aliyefufuka uangaze maisha yao. Nadhani tukiangalia kanisa letu leo, au ukimwangalia jirani yako uso kwa uso, tunaweza kujiuliza, je, huyu ninayemuona hali yake ni tofauti na hali ya wale wafuasi wa Kristo wa Emau? Hata sisi hatuelewi,hatujui kilichotokea. Wengi tunaumia sana. Baadhi yetu hatuwezi kulala hata kwa sababu tunaendelea kujiuliza, imekuwaje? Kwa nini sasa? Kwa nini kitu kama hiki kimetokea? Ndugu zangu, hali yetu leo haiko tofauti sana na wafuasi hawa wawili katika Injili yetu ya leo. Kama hawa wafuasi tunahuzunika, tuna maswali mengi na hatuwezi hata kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, kutambua uwepo wa Kristo katika safari yetu. Hatuwezi hata kusema yuko nasi, anatufariji, anatulisha na neno lake ili tupate mwanga, ili mwanga wake uangaze katika maisha yetu. Kifo cha padri wetu, kifo cha rafiki yetu, kifo cha mwanafamilia wetu, twaweza kusema ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Anatumia fursa hii kutufundisha kwamba maisha ni zawadi toka kwake, na tukishamaliza safari tutarudi kwake. Tukiwa kitandani, tukiwa safarini, tukiwa na wapendwa wetu, au tukiwa peke yetu njiani au faragani. Kutokea kwa Yesu kwa wafuasi wake wawili inaonekana kuleta hisia. Walikuwa wameshakuwa na matumaini kwamba yeye ni Masia, lakini yule ambaye walikuwa wanamtegemea sana, yule ambaye wamemwona kwamba atawaokoa, ameuawa. Na kila mmoja sasa anatafuta njia yake, anarudi kwake nyumbani, anasema nimepoteza muda tu, imekuwaje nikamwamini huyu? Na kumbukeni, katika maisha yake hata wazazi wake Kristo walipoona kwamba watu wanakuja na hapati chakula kula, wakasema ameruka akili. Ndo hali ya hawa sasa wafuasi, wanasema labda kwa kweli mama yake na kaka zake wamesema ukweli, na sisi tumepoteza muda wetu. Na katika hali hii Bwana wetu Yesu Kristo amejiunga nao katika safari yao, apate kuwalisha na neno lake. Amewalisha njiani na walikuwa wamepata faraja kwa kiasi kidogo tu, ila bado macho yao yalikuwa yamefumba. Hata sisi bado macho yetu yamefumba na hatuelewi sana kinachoendelea. Tumepata taarifa mbalimbali hata mtandaoni, ila hatujui ni taarifa gani inaleta ukweli. Ila kila mmoja anataka kutusaidia kwa namna fulani ili tupate kutambua au tupate kuelewa kilichotokea. Ndugu zangu, haya yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Tunaweza kuwa na maswali mengi, ila mwishoni haya maswali yanatusaidia na nini? Je, yanatusaidia kuendelea na safari yetu ya maisha? Je, yanatusaidia kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu? Bado tunaomboleza, bado tunahuzunika. Na Yesu kadiri ya maandiko matakatifu, hasa injili yetu ya leo, anajiunga nasi, anaongea na kila mmoja wetu. Je, tunaweza kutambua kwamba yu nasi? Tunaweza kuyapata na kuyapokea maneno yake ya faraja? Au bado macho yetu yamefumba? Injili yetu inaendelea inasema, wakiwa pale alichukua mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi hawa. Ndio hapo wakatambua kwamba kwa kweli amefufuka, kwa kweli ametembea nao, kwa kweli yupo. Na wale ambao walikuwa wanasema giza imeshaingia, wameshika njia sasa, wanaenda kutangaza habari njema. Katika maandalizi ya mazishi yetu tumepata taarifa mbalimbali, na hasa katika kikao chetu baadhi ya watu wamesema Padre Francis ametuachia mfano mzuri, ametufundisha kuchangamka hata tukiwa tunateseka, ametufundisha kuwa tayari. Tumkumbuke kwa hayo aliyotufundisha. Ametuongoza kwa njia ya unyenyekevu, ametusindikiza katika safari ya maisha, na alikuwa anapenda neno moja, sio mamlaka ila kutumikia, sio mamlaka ila kutumikia. Nimepata nafasi kufanya kazi naye kwa karibu kwa muda mfupi, ila kila wakati tunapozungumza utaona kwamba hata akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya kitu fulani, bado yuko tayari kusikia, kusikiliza. Na ikiwa kuna kitu cha hekima ndani ya maneno yako, anayapokea kuboresha maisha yake. Ndugu zangu, Padre Francis hayupo nasi tena, ila ametuachia mfano mzuri kama paroko, kama mkuu wa shirika, kama mwanashirika, ametuongoza katika njia mbalimbali.
Na nakumbuka baada ya kupatwa na korona na kuumwa sana, baada ya kupona alikuwa anasema, nimeona kifo kwa karibu sana, inabidi sasa kwa maisha yangu yote nimtukuze Mwenyezi Mungu. Na wale ambao walikuwa karibu naye, tunaweza kusema kwa kweli kwamba alikuwa anatoa ule ushuhuda kupitia kazi yake, kupitia maisha yake, kupitia utume wake na kupitia namna alivyokuwa anaishi nasi. Katika mahangaiko yetu, ndugu zangu, tutambue kwamba Yesu anatupenda, Yesu anaongea nasi, Yesu anatuita tumpende. Ndugu zangu, tangu mwanzo wa dunia kuna msiba, na Biblia inatusumilia mtu wa kwanza anayetajwa kuuliwa ambaye ni Abeli, ingawa kifo chake kilisababishwa na ndugu yake. Tangu hapo, ndugu zangu, kifo kinaendelea kuchukua ndugu zetu, jirani zetu na walio mbali nasi. Na hatimaye, ndugu zangu, kama tulivyoadhimisha siku hizi za nyuma, kifo kimemchukua Kristo. Ila kupitia Kristo sisi tunashinda, tuna ushindi juu ya kifo. Ndugu zangu, leo tunalia, leo tunahuzunika, leo tunasema hatuelewi. Kesho vile vile tutasikia kwamba kifo kimeingia sehemu fulani. Tutambue kwamba kifo ni sehemu ya safari yetu ya maisha. Kifo kinaendelea, kifo kitakuwa nasi, kifo kitaendelea kuchukua watu wale tunaowapenda na wale ambao hatuwajui. Ila katika hali hii tunapaswa kujiuliza maswali matatu. Je, ninaishi vizuri katika mazingira yangu na kulingana na lengo la Mwenyezi Mungu? Je, nilipenda na bado naendelea kupenda vizuri? Je, nimetumikia sana na kwa namna ya pekee? Tukiweza kujibu vizuri haya maswali, tukiweza kusema katika mazingira yangu, katika maisha yangu, mimi naishi vizuri kadiri ya malengo ya Mwenyezi Mungu, na alikuwa anapokea upendo kutoka kwetu. Maisha yake nzima amejitahidi kutumikia na amejitahidi kutumikia kwa namna ya pekee. Ndugu zangu, katika kipindi hiki kigumu kwa familia, kwa wanashirika, kwa wanaparokia, kwa marafiki, ndugu na jamaa na wote mliopo hapa, tukumbuke maswali hayo matatu muhimu na tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze padre wetu Francis mahala pema peponi. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani.